Kisha bwana diwani tunamrejeshea maswali yetu tuliyomuuliza, hataki kuyajibu, anayarukaruka. Ametudanganya kwamba kwenye fi ashajibu. Uongo hujapopotoa kama unavyosema. Tupopotolee fi kwa maana ya ala, ni wapi inakuwa ni wajibu kwamba lazima iwe mulasaka? Nani kawajibisha hilo? Atupopotelee hilo na asilete ujanja katika hilo, na tutamganda katika hilo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima atujibu. Na asipotujibu tutakuwa tunamuuliza maswali haya kila tukija kumpopotoa kama anavyosema yeye. Sasa mimi nataka nikwambieni, tunamuomba Yusuf Diwani arudi apopotoe tena hapa. Min anna lahu fi samai rabban, ile irabu yake ni nini? Sio maqulul qawl fi mahali nasb. Yeye aliporuka akaruka fima yaqulu wa yad'i, akaishia hapo hapo. Ile sehemu ya ambayo ina mzozo min anna lahu fi samai rabba hakuigusa, akaacha hivyo hivyo, akatafsiri tu. Sasa mimi nidhani labda atakuwa na akili timamu kama anavyodai kwamba mimi nitakuwa na akili timamu. Nidhani na yeye atakuwa na akili timamu, atakuja kupopotoa kwa min anna lahu fi samai rabba, atie irabu, akaikimbia. Alafu akadai kwamba mimi sijui Kiarabu wala sijui irabu, ni mtupu. Sasa mtupu ni nani sasa? Mbona wewe wakimbia hoja? Rudi hapa ukapopotoe min anna lahu fi samai rabba, irabu yake ni ipi? Ndugu zangu Waislamu, huyu bwana diwani huyu inatakiwa aje ajibu hoja zetu. Sisi tulimuuliza katika maswali ambayo hajayajibu mpaka leo, ni nani katika Ahlus Sunna aliyethibitisha kwamba Allah ana masikio kwa maana ya ala? Atujibu swali hilo, na hawezi kulijibu kwa sababu hakuna katika Ahlus Sunna hata mmoja. Leta huyo Wahabi, maki asema mawahabi. Sasa sijui na kina Ibn Khuzaima hao ni mawahabi, kina nani hawa, kina Imam Malik ni mawahabi, akina Abu Hanifa mawahabi. Sasa yeye asema kwamba sisi tunadai kwamba Allah, hawa jamani wana ajabu sana, wana maajabu sana, wanasema Allah ana masikio. Nani kasema hayo? Mlete katika Ahlus Sunna. Katika maswali tuliyomuuliza tumwambia hivi, ni wapi Abu Hanifa aliposema man qala inna Allaha ala al-arsh faqad kafar, atakayesema kwamba Allah yuko juu ya arsh huyo atakuwa amekufuru. Ni wapi aliposema Imam Abu Hanifa? Mbona warukaruka hapo? Ujibu, jibu swali hili Bwana Yusuf Diwani. Pia tulimuuliza msingi wa Allahu mawjudun bila makani, ni salafi gani aliyekuja na msingi huu? Tuambie salafi yeyote kuanzia maswahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, aimmatul huda wanaotegemewa katika Ahlus Sunna, tutajie ni nani? Na sisi tulimwambia katika mjadala huu hatutomtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim wala muasirun, hatuwataja, tutadili na hao hao anawakubali yeye, na yeye asituletee ashaira mfano wake, atuletee Ahlus Sunna hao wanawachuoni anaowakubali na sisi tunawakubali, atuletee hoja kutoka kwao. Kadhalika katika mambo tuliyomdai ni kisa cha Jaria, alipoulizwa aina Allah akasema fi sama, hakusema Allahu mawjudun bila makani. Tupotolee hapo, alafu majibu yake mimi najua atakapoyatoa, na mimi nimemwandalia majibu katika hilo biidhnillah ya salafu waliotangulia katika kuielezea hadithi hii muradi wake ni nini. Miongoni mwao ni al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Afu tuone yeye atamleta nani atakayekuja kupopotoa hapa.